Kuna swala la wizi wa mikoba ya akina mama. RCO umesikia? RCO huko hapa. Hii ni changamoto hii. Tumeelewa, tukiacha hii ikakua itakuja kuzaa tatizo kubwa zaidi. Hii tunalipokea, tutakwenda kulifanyia misako. Na misako yenyewe inaanza leo. Hili tuna uwezo nalo, misako ya waendesha pikipiki wanaopora mikoba ya wakina mama ilikuwa inaendelea, lakini inaanza kuongezwa nguvu kuanzia leo. Kupitia umati huu tumetambua kwamba hili ni tatizo. Sasa tunakwenda kufanya operation. RCO jielekeze kwenye operation maalum, na wilaya ambazo zinasumbua ni Ilemela na Nyamagana, si ndio? Na maeneo ya Kisesa. Organize askari wa kutosha kuanzia leo, huo uhalifu uishe. Kuna swala mzee wetu pale amesema tutii sheria, bodaboda wafuate sheria, watii sheria, walazimishwe kufuata sheria. Aisi wasiotii sheria walazimishwe. Mzee wangu nakushukuru sana. Hapa hamna namna, kwa sababu kama watu wanaelimishwa hawaelewi. Nimesema na jeshi la polisi haliwezi kukunja mikono likaonekana kutii amri sasa kwa wavunja sheria, au sio? RTO, haiwezekani watu wanapokea mishikaki tunawatizama tu. Haiwezekani watu wa aisi wanavunja sheria tunawatizama tu. Sisi ndio tumekabidhiwa dhamana ya kulinda sheria za usalama barabarani. Mambo ya kuelimisha saa nyingine, watu elimu wanayo. Kwa mfano hao wote hao elimu ya usalama barabarani wanayo ya kutosha kabisa. Kila siku mnahubiri, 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 mnahubiri. Hata hapa tukiongea, tukimaliza tu mtatoka hapa wengine hamna element. Hivi tutasema watu wamekosa elimu hao? Elimu wanayo au sio? Bali wanafanya nini? Na makusudi ni matusi kwa jeshi la polisi. Wamefikiri kwamba wewe na askari wako mmefanana nao. Kumbe nyinyi ni watu wawili ni makundi mawili tofauti. Ni watu wa aina moja mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini ni makundi mawili. Ili kundi la kusimamia sheria, lingine ni kundi linalotakiwa kufuata sheria. Sasa wakamatwe. Tufundisha hawa raia kwamba sisi tufanye nini. Mzee Rupila anatuambia ukiona si nini aisi kama imefanyaje sijui, kamata, toa nini, toa namba. Yaani RTO tunafundishwa wewe. Wewe wakamate, kamata mpaka watakapolia po, tutajua sasa tayari. Kwani wanachelewa? Unanyosha tu barabara mbili tatu. Nyosha ya wapi? Nyosha ya huku wapi huku inayotoka Buhongwa, nyosha inayotoka ya Poti, nyosha inayotoka Kisesa, Nyasaka. Cheti toa namba, cheti toa namba, mfululizo wiki wanakaa sawa, hawezi kutushinda hawa. Na wananyoshwa tu na askari hata 10 tu, askari 10 tu wanatosha. Kwa hiyo mzee Rupili atulia. Umesikia? Maana na wewe ukai kugeuka tena ukaanza kuwafundisha kuandamana. Tutakukamata.